Na wiki moja ikinisumbua, nikiamka asubuhi inatoa uchafu. Kukiwa na jua nikiangalia nje naona giza.
Rejection. Okay. Alafu kuna wakati macho yako ilikuwa na shida.
Ndio.
Hata sasa si ati kwamba iliisha kabisa. Because hata sometimes unaona there's also challenge na uzito, pain na kuona vizuri. It's a challenge to you.
Yes.
I release you. Jesus name, Jesus name, Jesus name. Thank you, Lord. Thank you. You're free.
Majina ni Elizabeth Wambua, nimetoka Mlolongo. Nimeongea kuhusu macho na rejection.
Rejection. Okay. Alafu kuna wakati macho yako ilikuwa na shida.
Ndio.
Hata sasa si ati kwamba iliisha kabisa. Because hata sometimes unaona there's also challenge na uzito, pain na kuona vizuri. It's a challenge to you.
Yes.
I release you. Jesus name.
Macho inaniumanga lakini sijawahi vaa miwani. Kusoma sikuwa naweza kusoma hii mwezi wa pili. Nikakuja akaniombea. Ile aliniombea ikarudi sawa. Sasa iko na wiki moja ikinisumbua, nikiamka asubuhi inatoa uchafu. Kukiwa na jua nikiangalia nje naona giza. Leo naweza kuwa na rafiki, kesho akose kuniongelesha na hakuna kitu tumefanyania. Kama juzi, kuna plot nilihama na nikaacha rafiki yangu hapo. Sasa caretaker wa huko ananiambia nisiingie kwa hiyo plot na hatujakosana. Imenisumbua sana juu mzee mwenyewe anaweza toka kwa nyumba leo arudi kesho. Uzito ni kama mambo ya fedha, hakuna na haendi kazi. Naweza waambia wakae kwa njia za Mungu. Kwa Mungu hakuna kitu haitawezekana.